Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali ya wachezaji.
Maswali ni matatu. Swali la kwanza, kwa nini Young Africans waliandika barua ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba kocha Pedro amebakishwa Yanga na hajaondolewa tena, ameongezewa usaidizi? Hilo ni swali ambalo Engineer Hersi naye aliuliza. Swali la pili ni kwamba kati ya kocha au timu kipi ni kibovu? Ni swali la pili hilo ambalo hata wanayanga mnapaswa kujiuliza. Jambo la tatu mnapaswa kujiuliza ni nani anayehusika na usajili. Swala la tatu. Sasa kwenye haya maswali kila moja lina majibu yake, yani kila swali lina majibu yake. Swali la kwanza, kwa nini Pedro Goncalves ameongezewa usaidizi badala ya kuondolewa kwenye kikosi? Jibu lake, Young Africans iko katikati ya mapambano na Pedro Goncalves amepokea kijiti kutoka kwa Romain Folz. Sasa wakifanya mihemko wakamuondosha, sidhani kama kuna uwezekano wa kupata kocha ambaye atai level standard. Ukiangalia Young Africans tayari washapata kocha, lakini ilishindikana. Yule kocha aligoma kuingia katikati kwa sababu alisema huo ni mzigo wa misumari mpaka hivi sasa, mimi nitaanza mwanzoni msimu mpya. Jambo la kwanza hapo, Pedro Goncalves anaamua kutafutiwa msaidizi ili amalize hii safari, ili Young Africans msimu unaofuata waanze na kocha mpya. Lakini kwani kati ya kocha na timu chapi kibovu? Kibovu ni timu, kwa sababu wachezaji wote wamesajiliwa na viongozi. Hata Romain Folz hakusajili mchezaji yoyote. Tunakumbuka kabla ya Romain Folz tulizisikia tetesi za Aucho kuachwa ili Musa Balla Conte aingie. Tulizisikia tetesi za Stephane Aziz Ki kuondoka Wydad. Tulisikia tetesi za wachezaji wengi sana. Dumbia alisajiliwa kabla hata msimu kuisha, si unaelewa? Kwa hiyo ndo vitu ambavyo tunavifahamu hivyo. Kwa hiyo ukiniambia kwamba viongozi hawafahamu kuhusiana na swala la usajili, hapo amefeli. Lazima akubali makosa, ni kwamba usajili wa mwaka huu haujalipa. Pedro Goncalves sina mashaka naye kwa sababu ameshatuonyesha kwenye mashindano makubwa yote na ametudhihirishia kwenye kundi B ambalo kundi lilikuwa gumu sana, Al Ahly, AS FAR Rabat, JSK pamoja na Young Africans, ambao kwa hivi sasa wote kwenye hilo kundi hakuna timu ambayo bado ipo. Kwa hiyo hilo ni swala la kwanza ambalo kila mmoja anapaswa kufahamu. So Young Africans wasitafute pa kujifichia. Engineer Hersi uamuzi alikuwa ameuchukua, alikuwa anahitaji kumuondoa Pedro Goncalves, lakini yule kocha ambaye alipaswa kuingia alikataa, akasema siwezi nikaingia katikati mambo yakiwa yanaelekea kuharibika, nikaja nikapewa lawama. Nataka nichukue timu ikiwa ndo kwanza ni nyeupe, yani msimu nianze nayo, pre-season niwe nayo, nijue na wachezaji niwafahamu, niwasajili mimi. Kwa hiyo Young Africans kwa hapo wakabidi iwalazimu kumtafutia tu mbadala au kuongeza mtu mwingine kwenye kikosi, kwa sababu sio rahisi kwa Pedro kuondoka, kwa sababu tayari kocha mpya aligoma kusema kuingia, kwa sababu angeingia hapa angekutana na lile lile jambo au janga ambalo lipo la wachezaji wabovu waliochoka. Kwa hiyo yeye ndo angeonekana pia sio kocha mzuri, kumbe ni kikosi chenyewe bado reform zake hazijakaa kwenye ubora wa hali ya juu. So hapa ndipo ambapo utakuja kujua kwamba Young Africans wanatetea vitu.